Ndo tume log out. So today it was a productive day. Nimemaliza kazi ya leo. Kazi ya leo tumekuwa tukishoot hospitality. Tumekuwa tukishoot pale ICS sector ya hospitality. Nimemaliza shughuli ya leo. Alhamdulillah, kazi mzuri nimepata, kazi ni mzuri najibamba. So wacha tuingie kwa street leo ama tu Nairobi CBD. Wapi hapa hapa? Ni aje, ni aje, ni aje, ni aje, ni aje. Hata kabla nianze shughuli za kwangu, vijana washakuja kuja saidi ingine mali kamera iko.
Ni aje mkuu? Ah,
Tumekuwa tukiona wase wa nduthi tutembee tu wakiban gari za watu.
yo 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 yo. Yes.
Kila time wase wa nduthi umepata accident.
Yes.
Tukianza na majina zako, what's your view on that? Ama what's your take on that?
Okay. Okay, thank you so much. Mimi kwa majina naitwa Athman Lenzo. Mimi nimetokea Coast mtu wangu, but sasa niko huku Nairobi shughuli shughuli pia na shule bado. Okay, hiyo shughuli nayo imekuwa kweli, imekuwa most na imekuwa mbaya sana.
Yeah.
I think wanafaa kufuatilia, wahakikishe wanafuatilia all the protocols za barabara, alafu pia safety unajua ina come first before anything, unaona?
Sure.
Hiyo ndio naweza waambia kama ni kitu ya kwanza washughulikie. Yeah.
Tukio la juzi tumeona police officer mwenye anasemekana ni DCI.
Yeah.
Kumekuwa na shooting incidents pale hivyo Thika Road na wakaenda wakaban mpaka gari yake Audi.
Yes.
Unaweza sema nini kuhusu hiyo tukio?
Mi kwanza hapo kitu naweza ongelea kwanza juu ya makarao. Makarao ameshinda kutusumbua sana na najua umekuwa kwa kikosi for long bwana, hata wewe unaweza sema. Hata kama wewe ni karao uko na umepewa naweza sema kama cheo fulani, usione raia bana ukamchukulia kitu mbaya. Unaona kama kwenda kuwashuta au majamaa na walikuwa mboka na nini, si kitu fine. Kwanza mimi manzee makarao unajua na pia niko na feeling ya kujoin kikosi, lakini pia hiyo shughuli bwana, wacheze chini, wahakikishe tu wanahakikisha safety ikuwe poa na wasiumize mtu, na pia mahali kama fairness icheze kama hiyo hiyo kitu bana, mimi niliona ikani disappoint mbaya sana.
Kweli, kweli, sure. So tukimalizia wase wa nduthi utawaambiaje?
Wasee wa nduthi wao wang'ang'ane tu wapige shughuli yao vizuri, wasikuwe na ngori na msee. Unajua kwanza hiyo ndo kitu ya kwanza naweza sema, usiwahi weka ngori na msee, piga mboka yako safi, hakikisha kila kitu iko tu sawa, usiingie kwa mvurutano na anybody.
Iko sawa. Shukran.
Yeah.
Shukran sana.
Wa, wazi.
Shukran sana. Tumekuwa na G wetu hapo, umesikia venye amesema kuhusu wase wa nduthi. So halo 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 halo, mko aje?
Bado hujaleta kwanza tulie maoni leo roho safi.
Unasema aje? Unasema aje?
Hapa hivi tuko archive.
Tuko archives. Leo niko na topic ya leo ni wase wa nduthi and I'm so fortunate nimepata na kadere mwenyewe mmoja, si ndio? Kwa majina unaitwa nani baba yo?
Ndio kabisa. Mi kwa mnetu ananiita DJ Achong Pong. YouTube niko DJ Achong Pong, Twitter, Facebook.
Ehe.
Pia una follow baada ya hapa.
So topic ya leo, wase wa nduthi wamekuwa wakihusika na visanga mingi mingi zenye zinalead mpaka wanachoma gari ya mtu. What's your take on that?
Okay. Kuna venye unajua once hii industry ilianza, uko na bahati leo umepatana na mtu mwenye anajua something history ya hii stuff ya boda.
Kweli.
Having stayed up at Tao for approximately since 2015, those are 10 years nikiwa hapa.
Yeah.
So I have seen a lot.
Yeah. Yeah. Huh?
So previously bodaboda ilikuwa ya watu wenye hawajaenda chuo, ma dropouts nini.
Yeah. Yeah.
So unaona that mentality is still there.
Yeah.
Unlike sahii wase wenye wanafanya job wengi wa boda pia wako graduated.
Watu wamekula mbuku.
Wase wamekula mbuku. So unapata soko imeexpand, but originally ilikuwa ya wase wenye hawajakula mbuku. So incident ikihappen ground ya wase wenye wako wengi kama hao wenye wako wamekula mbuku previously, kama wengine wenye wamemaliza hadi form 4 nini wakaenda kole kazi ndio wamekosa wanachapa boda.
Yeah.
Unapata reasoning capacity na change.
Kweli ni tofauti sana.
So ikiweza happen hapa CBD, CBD si rahisi tuchome gari.
Yeah.
Huko huo tuna reason.
Na what's your take on hao vijana wa nduthi wenye wanachomanga gari kitu kidogo tu, accident tu, sitaki kusema ni kubwa ama ni ndogo, but accident ikishafanyika unaona vijana wanakimbizana badala ya kusettle ile maana ina harmonious way, labda wanachoma gari ya mtu ama wanaharasi mtu ama hata wengi hupiga msee kadere mbaya sana. What's your take on that?
Okay, most of the scenes pia mimi nishaikuwa juu niko hii industry nishakuwa involved, mi huona zingine zikihappen, hata zingine most pia nishakataza pia juu pia mi niko na kicheo fulani huku hivi kwa Boda Boda Association, mi ni chairman wa security hapa Tao.
Yeah. Yeah.
So apart from that, unapata hawa wasee huko mtaani mostly zinahappeningi mtaani mtaani huko. Juu hapa CBD sidhani kama ushaisikia kumekuwa na ajali kaa hiyo.
Kweli.
Unaona?
Na hiyo ni sijawahi.
So unapata wale wasee wako wengi mtaani pale pia ni wengi ni madrop out. So unapata msee hiyo kitu kaa hiyo ikihappen anakuwaga labda amekaa mtaani, amesha kula mastaff zake.
Yeah. Kweli.
Anaona tu ka advantage. Msee ana job, ana mbele wala nyuma, hata ajui atakula nini sasa hapa. Alafu umetokea tu hapo umepull incident. Sasa juu anachangamka tu na wewe, wengine wana overdo. Ndio unapata hadi kuchoma gari, vitu kaa hizo.
Wewe kama Bazengo umekaa hapa na ile miaka yako uko nayo ya kuendesha nduthi, unaweza waambia aje bro?
Mimi nitawaambia tu mazee jo, vitu zingine ni poa kureason.
Leo ni vulai. Fiti fiti fiti.
Kureason inakuwa garada safi.
Ehe.
Mget logic, mcheki nani alikuwa kwa makosa kwanza.
Ehe. Kweli.
Mkapata mwenye alikuwa kwa makosa, hata mob justice pia inakuwaga na ni sauti ya God bado. So mkiwa wengi na mkireason positive, inaweza save a situation.
Yeah.
Bora msee mwenye ameinvolvika kwa accident kama yuko high, anakimbizwa hosi faster faster. Msee huyo mwenye kuinvolve hiyo accident anagharamika mbio mbaya, hivyo ndio inafaa. Si ati tena wasee wengine wamegonga wasee wa nduthi wanaanza kuondokea ngori hapa na kuongea chafu. Hiyo jo si atambuagi.
Najua ni family man na mama na watoi, they are depending on this motorbike of yours. Hii ndio ofisi yako. Ukiangalia maisha ya siku hizi na venye kitambo, savings ziko aje?
Siku hizi jo savings zimeshuka chini sana, sawa. Juu sasa unacheki hawa wasee wote wanatokaga machuo wakimaliza form 4, wakikosa mboka, wakikosa kwenda kole nini, maisha ikiwa chapa unasikia wacha nikuchikie kanduthi.
Yeah.
So soko jo mazee, ma stage zimefunguliwa kila mahali, sawa. Si kama kitambo stage zilikuwa chache, unaweza pata moja hapa after kilomita 2 ndio ingine.
Kweli.
Lakini sasa hii jo hadi nje ya mlango wako hapo hivyo kuna stage ya wasee wa nduthi. So unacheki hiyo do yote imekatwa katwa hiyo style.
Yeah.
So kama kitambo unaweza kuwa ulikuwa unaenda na tao 2, sasa hivi unapata unaenda na tao 1, sawa. Hiyo hadi imeaffect bado.
Ina affect sana. Na bei ya mafuta nayo?
Bei ya mafuta nayo tena wameiweka tu juu bana jo, hadi tena pia inaharibu hesabu. Unaona kama kitambo mafuta ilikuwa chini, at least unabaki na ka balance.
Mafuta ilikuwa hata so.
Sasa hii jo bana mafuta iko juu msee.
Ilikuwa 93.
Hiyo jo inachoma.
Inachoma sana.
Inachoma we jo ukiweka hiyo hesabu alafu tena grao wase wamesota huku, kila mtu analia vile anataka.
Yeah.
Bana.
Shukran sana, tumekuwa na Kadere kutoka hapa.
Safi DJ
Thank you, thank you so much. DJ Chonku mwenyewe. Wacha tusikie venye best yake anatuambia, si ndio? Niaje Bazenga?
Niko fiti, niko fiti.
Wanakuita nani?
Mi wananiita Joseph Gikaru Kararira, niko na jina mingi.
Ehe.
Naitwa Marangi.
Marangi mwenyewe. So swali ya leo ni wasee wa nduthi wamekuwa involved na visanga mingi of late.
Naingia.
To an extent wamekuwa wakichoma choma gari za wenyewe. What's your take on that?
My take on that naweza sema first is not good. Watu wanafaa wafuate sheria. Juu hata ukichoma gari ya wenyewe uhai ya mtu itarudi. Pia hiyo picha ya ati magari zinachomwa chomwa si mzuri. Pia wewe kama mwanadamu huwezi penda ati nduthi yako upate imechomwa ati juu umeguza mtu wa wenyewe. So mi naweza penda watu wa nduthi kwanza wafuatilie sheria venye inafaa ikue.
Kweli?
Kama ni mtu alikuwa kwa makosa, hata insurance iko hapo ndio mtu alipwe mamita zake.
Yeah. Yeah.
So kuchoma gari haiwezi solve. Yeah.
Relationship ya riders na drivers imekuwa poor huku kwetu Kenya. Unaweza washauri aje?
Mi naweza penda tu yani kila mtu akuwe humanity, akuwe na humanity. Driver sasa ile anaendesha, ukiona nduthi at least una avoid juu unaweza gonga baba ya mtu ama ugonge ndugu ya mtu ama hata pengine mtu wenyu anaweza kuwa amebebwa hapo kwa hiyo nduthi na ujui.
Yeah.
So watu wapendane kwa barabara, tufuate sheria, na ukiweza kuavoid si lazima ugonge mtu ama uchome gari ya wenyewe. Unaweza avoid tu, yani mtu usimgonge, unaweza avoid usichome gari ya wenyewe, alafu nchi iendelee tu fiti. Yeah, mambo kwa.
Kuna vijana wananga stage hubeba tu mahali yote tu wamefikia. Na saa zingine wengi wanaenda up kuibia watu. Wanaharibia. Kama huyo msee amekuja kugwara hapa for example, hii stage ya kwenu, unapata sasa amegwara msee hapa na ameenda amemuibia.
Yeah.
So inamaanisha ameharibu reputation ya stage kaa hii.
Kweli kabisa.
Unaweza sema aje kuhusu hiyo kitu?
Mi naweza ambia mabiria wetu, panda nduthi kwa stage, usipande nduthi kwa barabara ukitembea. Enda kwa stage upande nduthi, ndo mtu kama huyo amekuibia, tunaweza kujua ni mtu fulani na anakuaga fulani, ama si wa hapo ama ni wa hapo. So unapanda nduthi kwa stage, alafu pia usipande nduthi sasa unaona ni kama Mtu hayuko sober, usipande nduthi ya mtu hayuko sober. Unapanda nduthi yenye mtu ako sober, mnaweza enda mkielewana.
Kweli kweli. Shukran sana, shukran sana. Hii stage inaitwa ya Archives.
Inaitangwa Archives Short Riders, Short Street Riders.
Archives. Ya Archives Short Street.
Archives hapa hivi
Wakuja ulize marangi, marangi.
Ehe. Marangi mwenyewe.
Deliveries, ukiwa na delivery mimi nakufanyia, nakuja hadi kwako na naleta hadi tao.
Ehe. Ehe. Ehe.
Haya, alafu pia unaweza ni follow kwa TikTok naitwa Kararil.
Mase, sema zote.
Zote zote FB unaweza nitafuta Joseph Karanja.
Ehe.
Alafu Nairobi tuko hapa juu yenyu. Msikubali tuumie.
Wafike wafike.
Oza.
Na wewe na deliveries unafanya?
Mimi sasa madelivery weleta bei ni ya mjini, si bei ya Bolt hiyo chorea. Hapa tunapiga bei kwa grau vile iko, tukielewana rada safi. Alafu ukitaka kunipata kwa mtandao DJ Achongpong, ukienda YouTube DJ Achongpong.
DJ Achongpong.
Hapa ukija hapa Archives Boda Boda Stage unauliza DJ Achongpong. Alafu Twitter hivyo hivyo, Facebook, alafu na TikTok pia DJ Achongpong.
Achongpong. DJ Achongpong, si ndio?
Tunashukuru Afande Deeno siku zote.
Siku zote
Wafollow afande.
Siku zombo.
wafollow Afande Deeno za ndio
Shukrani sana.
Venye iko Afande ndongo, Afande Deeno siku zote.
haya. Weza wewe ndio youth man, sawa?
Si ndio?
Wasikuambie kitu.
Hapo sawa.
Wafike wafike. Hawezi tuambie anything hawa watu. Sawa, shukrani for the interview. So venye nimekuambia we are out around Nairobi na maswali ya leo ni kidogo kidogo tu. Tunauliza watu relationship ya wase wa nduthi na wase wa gari. Bazengo, utaongea na sisi kidogo? Utaongea na sisi?
Gamba na barabara.
Eh?
Siongee na wewe, anakuuliza tu. Kubali.
Eh.
Ongea kuhusu nini?
Maswali tu ya nduthi.
Ongea na huyu.
Hivyo tu. Mimi si wa nduthi. Ni kitu iko reasonable. Huwezi jua kama ni Christmas yako.
Hata wewe unaweza ulizwa bado juu ni relationship ya wase wa nduthi na wase wa gari.
Hata wewe. Ongea na yeye.
Takuwa fiti?
Ni hii ni station gani kwanza?
Afande Deeno.
Afande Deeno. Siongee na Afande Deeno one time iishe, man.
Eh. Si ndio?
So kwa nere.
Nipeni content na wewe bana.
Eh?
Si ninyi mmekuwa ni aje ni aje? Eh?
Siongee na Afande Deeno aende, man. One time, acha kuogopa.
Eh, ki one time hapo hivyo bana.
Eh, one time.
Kwana nere.
Ikuje ikuje.
Maswali rahisi, acha kuogopa.
Ikuje ikuje, si ndio?
Kwana nere umetambulikite kwana nere.
Acha ikuje kwangu.
Ah, si ndio ikuje?
Eh.
Ya, maswali ya leo niko CBD Afande Deeno na leo tumepatana na jamaa mmoja wa Super Metro Enabled Sacco.
Enabled. Enabled shuttle.
Shuttle, Enabled Shuttle, na wacha tumuulize tu maswali kidogo kidogo. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Duncan.
Swali ya leo Duncan ni rahisi sana. Tumekuwa tukiona wase wa nduthi off late wakiwa na visanga mingi sana na wanaenda kuchoma magari ya watu. What's your take on that?
Hao vijana wa nduthi sio wote wabaya. Wachache ndio wabaya, wengi ndio wazuri. So venye government ilisema wacha wachukuliwe action.
Kumekuwa pia na poor relationship between wase wa riders na drivers. Umekuwa mkivurugana, mnakimbizana sana. Sijui unaweza nini kuhusu hiyo kitu?
Aya, kuhusu hiyo kitu hapo kitu naweza kuambia ni ile hawa watu wa nduthi sio wote wabaya, nimekuambia mara ya kwanza. Kuna wenye wako na indiscipline cases na kuna wenye wazuri. So venye tu nimekuambia it's the same case. Wache ikuwe venye government imeweka sheria kwa sheria.
So ndo nimekuuliza hii relationship ya ma riders na drivers imekuwa poor. Unaweza waambia nini wewe? What's your view on that?
Sisi wote tuko in the sector of transport.
Yeah.
Kitu ya muhimu waelewane, wasikizane na watengeneze bond ya maisha poa.
Kitu ya muhimu ni waelewane na wasikizane, watengeneze bond, si ndio?
Bond ya maisha poa.
Ah, shukrani sana. Sokoro, utaongea na sisi ama tuongee na huyu?
Chairman.
Ah, huyu ni chairman mwenyewe. That's good. Haya, nishikie hapa ndo niongee na chairman vizuri basi. Ni aje?
Hii station gani kwanza?
Unatoa? Ni maswali tu ya hizi visanga zimekuwa za wase wa nduthi na magari. Ni hiyo tu general imekuwa kwa news for long. Wiki, I guess hiyo wiki na hii wiki na last week.
Tumetoka mkutano saa hii.
Sasa nipe kazi na hiyo ni content, niko kazi. Sawa. So tuko CBD, tuko na Bazenga hapa, nimesikia ndio chairman. Habari yako mzai?
Mzuri sana. Kwa majina naitwa Patrick Mwasia.
Ehe.
Mimi ndio chairman wa 047 na kwa hii stage mahali nilipo saa hii mimi ndio chairman.
Ehe. Ehe.
Na tumekuwa na matatizo ya hapa na pale, watu wa bodaboda wakigongwa na gari, badala ya kuvumilia na wajue chanzo cha ajali ni nini, wanachukua hatua mikononi mwao, wanachoma gari.
Hiyo jambo tumeikemea. Naomba wana bodaboda, sheria iko na sisi wote ni binadamu na sisi wote hukosa pia. Kwa hivyo ninaomba wana bodaboda, ajali inapotokea wawe na uvumilivu ili tujue chanzo ya ajali. Na pili, nimeomba kila mwana bodaboda ambaye anaoperate bodaboda, si wote ambao ni wahalifu. Hii sekta ya bodaboda kuna hata mapastors, kuna hata mabishops, kuna hata wengine wamesoma, mtu akona maengineer, mtu akona masters.
Maengineer, mwalimu.
Lakini kwa sababu kazi imekosekana katika nchi yetu ya Kenya, wengi wao wakaona ile njia nyepesi sana ya kuhudumu kimaisha ni bodaboda. Wakanunua pikipiki, wengine wakachukua na loan ili waweze kupata mkate wao kila siku. Kwa hivyo hii sekta ya bodaboda si wote ambao ni wahalifu, ni wachache ambao wameingia katika sekta ya bodaboda wanafanya uhalifu, na sasa jina yote inakuwa ni watu wa bodaboda. Ninaomba serikali, tumekuwa na mkutano siku ya leo na tukakubaliana ya kwamba kila mwana bodaboda ambaye anafanya kwa sekta ya bodaboda lazima hawe katika kiwango, katika sako, na katika hiyo sako utakuta kwamba anapeana details zake ambazo ni majina yake full, mahali anafanyia kazi, mahali ametoka nyumbani na mahali anafanyia kazi hapa mjini Nairobi. Hiyo itakuwa inasaidia serikali. Iwapo ajali imetokea, kutakuwa huyu mwenye bodaboda ambaye amegongwa, kuna reflector anavaa ya sako. Kama hii mimi nimevaa siku ya leo, hii ni ya sako ya 047 na mimi ndio chairman wa hiyo sako. Members wangu tumekuwa na mkutano na wao, tukakubaliana ya kwamba yeyote ambaye atahusika katika ajali apigie chairman simu ama ampigie secretary simu. Hata tuko na timu ya security ambayo tumeitenga kwa hiyo kazi. Hiyo timu ya security kuna yule ambaye anaongoza hiyo timu. Kwa hivyo ajali ikitokea, kuna yule ambaye atapigiwa simu au aende mahali hiyo ajali iko, athibitishe ya kwamba huyu ni memba wetu na amepata ajali, na badala ya wachukulie sheria mikononi, tutachukua sheria, tunafanya kulingana na sheria ya Kenya. Ajali ikitokea, peleka mtu hospitali, kama ameaga anapelekwa mochari, na gari nayo inapelekwa police station. Tunaanza kujua ni chanzo gani ambazo zilisababisha maafa na kifo ya huyu mwanabodaboda. Sina mengi, nabariki Kenya, kila mmoja abarikiwe na afanye kazi kwa umoja.
Relationship ya riders na drivers imekuwa mbaya sana huku Nairobi. Unaweza ongelelea nini kuhusu? Unaweza semaje kuhusu hiyo kitu relationship?
Ile kitu ningeomba ni heshima. Tukiheshimiana, tukipendana, kila yeyote anatumia barabara ajue ya kwamba sio yeye anatumia barabara hiyo barabara peke yake, kuna baadhi yake ambao wanatumia hiyo barabara. Kwa hivyo lazima uwe mwangalifu na uendeshe gari yako na pikipiki yako kwa uangalifu sana, ili utunze mwenzako naye mwenzake akutunze. Hii mambo inatokea ya maajali itapungua kwa sababu anatunza mwenzake na unafuata sheria za traffic. We are all guided by the traffic rules. All the sectors of transport is guided by the traffic rules. Tuwe makini kwa sheria za traffic. Tukifuata sheria za traffic, tutapunguza maajali mengi sana katika hii dunia, nchi yetu hii. Madereva wengine wapelekwe shule to be trained. Ujue chenye unaendesha, uko na stakabadhi ya kuonyesha kwamba umeruhusiwa kuendesha hiki chombo. Ukiwa na hiyo stakabadhi ya kuonyesha umeruhusiwa kuendesha hiyo chombo, hautakuwa kwa matatizo. Ukienda shule, driving school kwa mfano, unafundishwa sheria za traffic na unafundishwa uwe makini kwa barabara na ujue ya kwamba wewe sio wewe peke yako unatumia hiyo barabara. Lazima ujue kuna wenzao wanatumia hiyo barabara, kuna magari, kuna troli, kuna pikipiki, kuna baiskeli, kuna pedestrian. Lazima uwe makini unapofanya nini, unavo nini fanya kazi, unapoendesha gari yako, unapoendesha pikipiki yako, lazima uwe na concentration kile kitu unafanya ni nini. Ukijua ya kwamba uko kwa barabara, usiendeshe gari kama uko mlevi. Hiyo ni mambo ingine ambayo inasababishanga ajali kuu, ajali zile maajali inatokeanga nchini yetu ya Kenya ni kwa sababu wengi wetu wanapelekanga magari wakiwa walevi. Kwa hivyo ninaomba kwa serikali, kitu wa kwanza, muwe makini kwa madereva ambao ile mtu ambaye amesababisha ajali, kwanza ifanyiwe uchunguzi, alikuwa mlevi ama alikuwa normal. Kuna maajali zingine kwa sababu ya ulevi.
Kwa hivyo ninaomba serikali, ajali ikitokea, uchunguzi ianze pale. Ule ambaye amesababisha hii ajali amesababisha kwa sababu gani? Kuna ajali zinatokea normal, gari inaweza kosa brake. Hiyo ni kitu inaeleweka sababu hiyo hakuna control. Lakini kuna maajali mengine yanatokea kwa sababu ya ulevi na careless driving. Kwa hivyo ninaomba serikali na drivers na riders wa riders, tuweni kitu kimoja, tutunzane, kila mmoja atunze mwenzake, na tuta reduce accidents in this country.
Shukran. Shukran sana, shukran sana. Bazangu, tuongee na sisi ama tupite? Asante sana. Wacha tuende kwa mama zetu hapa, wamama wa soko, wamama wa mboga, tusikie kama wataongea na sisi. Habari zenu? Mtaongea na sisi? Ah, mama mtaongea na sisi? Ai. Mtaongea na sisi? Mama, na wasi nipatie konde. Ni mambo ya nduthi tu. Mambo ya nduthi na rider na dereva. Lakini si unapatanga news na wewe mama? Eh? Usidoe. Unasema aje? Si unajua mambo ya nduthi venye tu inakuanga?
Acha hivyo, mimi ni mmoja wao lakini.
Eh.
Pande Deno.
Ni aje, ni aje, ni aje?
Profeti.
Uko poa sana?
Kabisa.
Utatupia news, tumekuja news.
Kweli.
Eh, niko maeria.
Oh, Tumekubali hapa.
Utaongea na sisi? Ah, shukran sana, shukran sana. Niko area ya CBD National Archives, ndio?
Katikati na Ambassador.
Ambassador na Archives. Ehe. Nimepatana na leo baba yao.
Ya.
Majina unaitwa nani?
Ani naitwa Felix Wanjika ama naitwanga Kaka. Kitu iko ni wa vijana siku zombo. Tuendelee kwa hustle.
Si ndio?
Kwa zile vijana lazima tutume.
Lazima tujitume.
Na tujipange sana sana 2027. Wa vijana watoke nje, watafute kura na wapige kura na tuchange system.
Si ndio?
Nguvu ni wa vijana. Na wakiona new faces ya vijana wasiwache kwa ballot.
Wasiache kwa ballot.
Hiyo ndio message, wa vijana watoke nje wa context. Kutoka MCA level ku president. Wa vijana siku zombo.
Vijana watokee.
Na tibu yote si ya wa vijana, watu wasikue. Tunasema aje Sakaja one term.
Sakaja one term. One term Sakaja.
Sakaja one term. Ametusumbua kwanza hapa.
Mnasumbuliwa kwa sana hapa.
One term.
Ehe. Uko na kura, unapiganga kura yako wapi mama?
Wacha tuwape message. Baba amewa save this time. 2027 wa vijana na wamama watutoke nje. Sakaja one term.
One term, si ndio? So talking about vijana, swali ya leo ilikuwa kuhusu wasee wa motorbike na magari. Siku hizi wamekuwa na tabia zingine mpaka wanachoma magari za watu. Sijui what's your take on that?
Hiyo ni tunafaa tu condemn kama vijana. Watu wanajituma, ukipata mtu amejituma amebuy dinga yake, si poa kuichoma mazee. Kitu tunaweza advise watu wa dinga wakome. Hiyo tabia ina grow vibaya. Mahali tumesafika lazima tu condemn. Juma, future tunataka si watu wanatumia nguvu wanachukua kifua hivyo. Ndio maana tunapigana na karao. Juu wafuati masa watu sheria. So watu wa nduthi pia wakue wapole, wafuate sheria. Hata kama wakue wengi Kenya, kila mtu anajituma. Unapata mtu amejituma amebuy dinga yake. Sasa mbona unachoma mali ya mtu? Ni kama yeye amejihustle amebuy nduthi. Mtu wa baiskeli anakuja anachoma nduthi yake. Si poa. Tukue nchi tunatumia sheria. Ndio maana tutaki Kasongo. Juu Kasongo hatumii katiba.
Hatutaongelea mambo ya Kasongo saa hii. Talking about sheria, kuna ule DCI.
Afande Deeno, usiogope. Kenya ni freedom of speech. Hiyo ndio message nawatumia watu. Tusiogope kitu. Kitu right ni right, kitu wrong ni wrong. Na kuna siku giza itashinda light.
Haziwezi shindana.
Haziwezi. Kitazamia wa vijana wa Kenya. Tutoke nje na tujitume na tuko sauti na let somebody will not stop us or weaken us. We have a weapon. Let us make use of it. Tukonke CBD. Sakaja ende home.
Kweli kweli. Umesikia Sakaja ende nyumbani, tugonge CBD. Thank you so much. Remember to subscribe to my YouTube channel, si ndio? Madhe. Sasa wacha tukuje kwako sasa. Habari yako mama? Wanakuita nani? Biashara yako inaendeleaje?
Iko sawa.
Sawa. Nimesikia ukisema Jare one term. Kwa nini?
Tena kata kutoka.
Inasikika, inachukua tu. Ongea.
Unajua kwa nini?
Ehe.
Mama, tumeteseka sana sana, kama tuko na watoto
Mhm. Mm.
na si ati tunasema one term tukimchukia, hatumchukii, tunampenda sana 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 sana.
Mhm. Mm.
Juu hata tukimpigia kura tunampenda, hatujamchukia.
Mhm. Mhm.
Kumchukia hapana, ni mtoto wetu na tulimchagua akiwa mtoto wetu.
Mm. Mhm. Mm.
Juu mimi kama hapa mimi nilikuja hapa kitambo sana
Mhm. Mm.
niko, lakini sasa kuna mahali ikakuwa ni kama watu angalie wa mama tuko hivi hivi.
Mhm.
Sasa unaona hapa, unaona kama mimi angekuwa amenichukua aniambia, mama, songa pale, hufai kukaa hapa, chakua sikukataa kumchagua. Tukisema one term, kama mimi nikisema one term, nimesema one term, lakini ni kuongea hujui kwa roho yangu niko aje. Unajua kula ni siri yangu, kula ni siri yangu. Naweza sema hivyo na nimrudishe, naweza juu hakuna mama kuchukia mtoto, hata akikupiga unamuitanga mtoto,
Mhm. Mm. Mm.
tuwezi kuchukia. Lakini kile naweza sema wamama ni tujipange, hatunafaa kuwa tumejipanga tujue tutafanyaje juu ya mtoto we, hata kama anakosa, hata kama anakosa tujue vile bado ni mtoto wetu, si ati tunamchukia.
Bado ni mtoto wetu. Mm.
Tunaweza sema hivyo, lakini tunampenda juu tunampenda, Sakaja tunampenda, hatumchukii.
Mm. Penda. Watu wengi wanasema Babu Owino asimame for governor. Unadhani Babu Owino akisimama for governor maisha itakuwa at least huko Nairobi?
Wacha nikuambie, unajua kila mtu anajipigania pande yake,
Mm.
anajipigania pande yake, lakini akifika pale, hapo ni yeye na Mungu wake, hapo ni yeye na Mungu wake.
Kweli. Mhm. Ni Mungu wake.
Huwezi jua ako aje. Jua hata tukichukua
So ule mm. Mm.
president alikuwa ametuambia nini?
Mm. Mambo itakuwa maisha ni hustler.
Saa hii iko aje? Wewe
Eh? So ile governor atakuja kuingia 2027 unaweza muomba afanye nini na nini? Mtoto ni wa nani huyu?
ni wetu, ni mjukuu.
Huyu ni mjukuu wetu? So ule governor mwenye anakuja 2027 unaweza muomba afanye nini mama?
Naweza kuomba angalie wamama. Kitu ya kwanza, kama sio wamama wangekuwa, si ni kweli? Na wakimaliza wamama watakuwa. Kwa hivyo angalia wamama pia, kuna hao watoto wetu vijana. Watoto vijana wanauliwa bure, ni kukosa kazi.
Mm.
Unaona, anaweza angalia vijana wetu ile kazi wanaweza wapewe kazi, wawache kukaa hainto.
Mm. Mm.
Unaona, hii kukaa hainto ndio unaona wanaenda wanachukua, wanashika watu ngeta, wanachukua kukaa hainto, wana kazi.
Mm. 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 Mm.
Sasa kama mimi hapa natafutia watu wana kazi, unaona.
Mm. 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 Mm.
Sasa nitaweza hata nipate huko mambo ni mbaya, na ni kukosa kazi, lakini watoto wetu wapewe kazi.
Mbaya. Mm.
Lakini also ile kitu inaweza sema, unaona hata Sakaja amejaribu, unaona ameleta vijana, vijana wanatafutiwa kazi.
Mm. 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 Mm.
Ninaona wale tulikuwa na wao sasa hii kuna vijana wamechukuliwa.
Wamechukuliwa kanjo. Mm.
Ile naweza sema watoto wetu waangaliwe, sasa vijana, kwani kijana ana mwenyewe juu maneno ikienda kufanyika huko ni kijana tu.
Mm. Ni kijana. Karibu mam, karibu mam, chukua.
Kwani vipi?
Tununulie hapo kwetu mam. Kuja. Kuja mam. Haya, polisi wana recruit askari hii mwaka. I guess ni either hii mwezi ama hiyo ingine. Ombi lako ni gani kwa hiyo wakati wa recruitment?
Naweza omba ule mtoto amehitimu na kona hiyo barua ya kuita, anaweza chukuliwa tu.
Mm. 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 Mm.
Naomba hiyo apate kazi.
Mm.
Ndio hata mimi unajua Mimi sisemangi ule mtoto anapata kazi ni wangu.
Mm.
Unaona hata wanjirani akipata kazi atanisaidia.
Ni wako bado.
Ni wangu bado. Kwa hivyo tunasema wachukuliwe kazi. Wawache kuteseka.
Shukran. Shukran sana. Mimi naitwa Afande Deeno. Ukipata simu yoyote hata kama ni ya mjukuu utanisearch hapo. Afande Deeno. Nukulwa.
Apande.
Afande Deeno. Afande Dennis. Una smartphone? Kai wembe uwe.
Oh. Konde susu.
Kai wembe uwe.
Yesus manya.
Ai manyanga. Pole pole pole. Unywe tutalo. Unywe tutalo. Na za musala ngoka kwa pa kwa kunjua tumazungwa. Ngo promote.
Ona waile ni promote.
Nambo kwa jamaa ya no yu.
Yukaisi. Ni promote.
Ino ngo promote.
Na wani promote.
Ehe.
Ngai akuathime.
Amubea.
Wiyani waku.
Ehe.
Ndukate tokomana na mbanga.
Tuo lakini akithanze kibo.
Ii. Na kithanzo kivo.
Eh.
Na kinyaku vala yakikisha ndakatete kuya nundu waku.
Eh. Wetha ona watano na kenda leo tano.
Nyaku akegwa muyo wathukuma nduketikile kwoswa ni twilitu kuu ulwe niwe.
Tuo. Eh. Eh. Nina kibeti.
Wina kiveti.
Eh.
Kiveti chu nacho. Kiveti ndukolwa nicho wosane na twilitu kuu ulwe ni kiveti.
Kitikila. Kitikila.
Umanye kiu no kivoko ukakunwa ni Ngai.
Na kwa nitikila moitoma. Ekanu wetu mazungu ne kana nende na we tuo.
Watu
So as I told you, we shall be going around Nairobi CBD asking people relationship ya wase wa motorbike na wase wa nduthi iko aje. Na leo tumepata madam mmoja mwenye ako ready kuongea na sisi, si ndio? Habari yako madam?
Salama.
Wanakuita nani?
Mimi naitwa Felista ama Masai mwenyewe.
Felista. Masi mwenyewe. We.
Masai mwenyewe.
Masai?
Yeah.
Yero sova.
Eva.
Masai mrembo sana unafanya na blast.
Shit.
Kilome.
Ah.
So swali ya leo, tumekuwa tukiona relationship ya wase wa motorbike ikiwa mbaya each and every day.
Ehe.
Wamekuwa na visanga visanga na wana end up kuchoma gari za watu. Felista, sijui what's your take on that story?
Yaani kwa upande wa kwangu mimi hiyo kitu haikunifurahisha.
What?
Hiyo accident ni accident. Na kuna ile sheria ambayo ya accident. Ndio tunaambiwa usichukulie sheria mkononi. So hapo kitu moja wanakosea kuchoma gari ya mtu. Kitu ingine ya pili, kuna kuelewana kati ya accident. Juu kama jamaa aliaga ama mtu akiaga, si kuna sheria, si analipwa. Hakuna haja nichome gari ya mtu. Kwa hivyo watu wa pikipiki wanastahili waende shule, wasemezane na waelimishwe kana kwamba hata yeye mwenye, hata hiyo pikipiki yake ikichomwa kwa leo na ndio anatoa riziki, anajisiaje yeye. Hiyo ndio ile kitu haswa kwa watu wa pikipiki. Kwa upande wa kwangu inaniudhi sana na inaniuma. Juu kama mimi niko hapa au ni abiria, kama mimi mwenyewe ni abiria, huwa naabiri matatu, alafu kisha itokee ati gari yetu imepata accident na imechomwa. Naona sasa pale kuna wengi wanapoteza riziki hapo, si ni kweli? Haya, abiria nao pia, yani sasa ulikuwa unafahamu kwenda nyumbani unakatishiwa hapo. Naona sasa watu wa pikipiki kwa kweli pale wanakosea kabisa kweli.
Kisanga cha juzi tumeona kikuwa kikiinvolve hadi DCI na kumekuwa hadi na shootings. Sijui unaweza sema nini kuhusu hiyo kitu, both shootings na kuchoma gari ya officer.
Sasa unaona kama ile hiyo kitendo walifanya ya Thika Road. Hapo walifanya vibaya, juu wangeachia DCI, ndio hiyo ndio kitengo chao ya kufanya hiyo maamuzi. Sio mimi, mimi sina hiyo uwezo. Unaona pale wangechoma gari ya DCI, juu kama mimi binafsi nikiwa na shida si nitakimbia kwa DCI? Nani atanisaidia? Si mimi nitakuwa bado mharibu, manake kama nitachoma gari yao na huo ndio naweza kimbia nisaidike hapo. Si unaona hapo walikosea kweli kweli. Wangeacha DCI ifanye kazi yao, wajue vile mambo ilienda na kwa nini gari ilichomwa na wenye wahusika haswa ni akina nani. Unaona?
Do you think huyo ofisa kutoa bunduki na shoot watu wawili was it worth it according to you?
Unajua kulingana na maoni yangu pale inaweza kuwa alikuwa ametishiwa kifo na bunduki ni ajiprevent nayo, si kubeba. Ukiona ametoa na amewaua ama Fyatua risasi angani, kumaanisha kuna hatari kwake, lazima ajiprevent nayo. Kwa hivyo pale mimi sioni hatia, manake mmoja alienda zake hayupo, tuko na mmoja ndio hako. Sasa hapo hatustahili kuhukumu mwenye tuko naye, tunangoja Mwenyezi Mungu awahukumu wao.
Kweli.
Juu sisi tukio likitukia sisi hatukukuwepo.
Tukimalizia, juu naona unaharakishwa kuingia kazi. Relationship ya riders na drivers imekuwa mbaya sana. Wote unaweza wa advise aje ama waambie aje?
Katika barabara hii, even me am a driver.
Yeah, wow, that's good.
So tunaambiwa ukiwa driver mzuri, ukiwa unaendesha gari au pikipiki, wewe ndio uko na akili mzuri. Unastahili ule ako mbele yake umpe time na ako nyuma yako umpe time. Maanake mimi ndio niko na akili mzuri ya kuendesha gari. Aso watu wa boda wamekuwa na ile vituko za kupita wrong side. Unaona? Wanakuja wanalala hivi. Kama mi sipendi kubebwa na boda, hata afadhali nichukue Uber niende nayo kama sipandi mat. Si ni kweli? Juu huyo mtu anapita wrong side analala hivi, yani ye mwenyewe hajipendi, ye binafsi, ye mwenyewe hajipendi. Unaona? Pia watu wa madhiri nao kuna saa zingine wanasemanga watu wa nduthi we don't care our lives. So unaona? So hizo ni vitu mbili hao watu wanastahili wajue, na kuhitaji na unanihitaji nikiwa kwa barabara. Juu the more gari ikikwama ni wewe utaziweka nduthi kando unisukume. Si ni kweli?
Kweli.
Sasa tukiwa tunabishana bishana sisi hakuna mwerevu wako hapo. Si ni kweli?
Hakuna wa kusaidia mwingine.
Hakuna kusaidia mwingine pale. Ile kitu naweza sema wasee wa boda na wasee wa mat waelewane juu wao wote wako kwa barabara, na mtu wa boda hajue ni mimi niko na kichwa mzuri ninapoendesha hii boda yangu na ni maisha yangu. Pia hata mtu wa mat na yeye ajue mi nimebeba life za watu, si mimi peke yangu. Unaona? So hao watu ukiwa unaendesha gari yako, ukiwa unaendesha boda, unajua ni mimi ndio ni kichwa yangu ndio niko driver mzuri kuliko ule ako pale mbele.
Mimi niko sober.
Mi ndio niko sober. Mwenzangu hayuko sober kabisa. So nikiona anaenda vibaya, mimi nitaenda vizuri kwa miaba ya gari yangu nampita njia. Si ni kweli? Namuondokea. Juu nikienda kibizana na yeye kuna vile naweza gonga gari ya mtu ama tufanye accident. Si unaona? Lakini nikijua kweli kichwa yangu ndio mzuri, maisha itakuwa mzuri na accident hazitakuwa Nairobi, zitakuwa zimefungua fungua.
Mambo itakuwa Shukran sana, shukran sana. Tumekuwa na Felistas hapo hivyo kutoka CBD na umesikia venye amekwambia wewe ndio uko sober kwa barabara, si ndio? Thank you so much.
Samaki, chipo, kuku, yani food zote ziko.
Oh. Ehe, ehe. Umesema food zote ziko?
Eh, ziko.
Food zote?
Mm. Hadi mokimo, kila kitu iko.
Ehe. Umesema kila kitu tena. Na ile nyama mbichi iko?
Nyama mbichi
Nilisikia watu wanakulanga nyama mbichi.
gani hiyo?
Forex.
Ukiingia hapo huwezi kosa.
Eh. Ai, inaweza patikana.
Eh, eh.
Hadi forex. Kwa sababu forex huko wanaingianga. Eh?
Hiyo kuna yenye iko yenye imepikwa, hakuna yenye haijapikwa. Okay.
Hebu aje nikatafuta pesa nikuje. So bado tuko CBD na tumekuwa tukibonga na wasee wengi, wasee kadhaa kadhaa. Wacha tubonge na wasee wengine hapo wa motorbike stage fulani hapa. Wasee wananipendanga vibaya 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 sana. Sijui kama leo watakubali kuongea na sisi. Najua saa zile uko kazi ndo wasee wanakuanga wako busy na huko kuna mayeng. Ah, Mranjo. Ni aje, ni aje?
Poa sana, uko poa?
Niko poa sana. Utaongea na sisi kidogo?
Eh?
Utabonga na sisi?
Eh, kama nimevaa miwani.
Haina shida, haina shida. Venye tu utataka tu kutokea, si ndio? Sijui utakalia hivi nduthi juu ya light.
Hii side.
Uangalie huko. Ni aje? Uko poa sana? Wacha kwanza tubonge na Bazenga hapa kidogo. Yo, good evening sir.
Hi, how are you?
We are good, we are good. Wanakuitanga nani?
Mi najiita Lion.
Lion mwenyewe.
Na insist wao waniita hivyo pia.
Wa maintain hiyo jina ya Lion te.
Ndio hiyo.
Kama wewe ni Lion, wewe ni Lion. Hakuna mtu anaweza kataa. So leo niko town nikiuliza watu maswali kidogo kidogo, na swali ya leo ni relationship ya wasee wa nduthi of late wamekuwa na tabia zingine to an extent mpaka wanachoma gari wakikuwa tu triggered kidogo na madereva ama accident inapofanyika. What's your take on that?
My take on that is that the phrasing of the question is wrong. Ni wananchi wamekuwa triggered na wamechoma gari just because kuna watu kidogo wa nduthi hapo, Haimaanishi ni industry mzima ya nduthi.
Apologies for that.
Yes, so mtu akifanya makosa afuatwe kama yeye mwenye kufanya makosa, si kila mtu. Pasta mmoja akifanya kosa si mapasta wote.
Kweli.
So but ni tabia mbaya. Traffic rules zikibrekiwa kuna sheria na ifuatwe. Watu wasichukue sheria mkononi ya kuchoma gari. Hiyo mimi nakataa, mimi kama mimi, na najua watu wengi sana wa bodaboda hawakubaliani na hiyo.
Kama like
Hiyo ni mob, kama mob justice tu.
kweli.
It is wrong.
It is wrong.
Yes.
Relationship ya wase wa riders na drivers imekuwa poor. Unaweza sema nini kuhusu the relationship?
I think kwa barabara tu kuna tumadharau ama kuna perception ya madharau. So kama mimi niko na bike na wewe uko na gari, unaweza niingia vibaya nione kama unanidharau juu niko na bike, na hapo ndio moto hutokea. Ni hiyo perception tu. Hata wewe ukipita mahali na gari ukamwagia mtu maji, labda wewe hukuwa na hiyo intention, lakini yeye anashindwa mbona hujamuo.
Kweli?
Unaona, lakini maji ilikuwa pale, huyu wewe uko ndani ya gari, yeye it's just an accident, lakini yeye ataona kama ni madhara, na it is from that trigger hiyo ya maji kumwagikia mtu ndio unaona mtu hata anaweza chukua mawe akarushia gari.
Yeah. Madharau. Akarushia gari.
So relationship si nzuri, lakini all in all sheria watu wafuate. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kuchoma gari ya mtu, hiyo tunakataa.
Yeah. Tuliona ule ofisa alikuwa triggered mpaka akatoa trigger. Sijui ni vijana wawili mmoja waliangushwa pale. According to opinion, do you think it was right for that officer to go to the extent?
First of all, tukirudi kwa hiyo story, news reports ilisema residents wa area fulani walichoma gari fulani ya Audi, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa sababu watu wanapenda sana kuingiza boda ndani, sijui ndio story iuze. Ikasemekana huku nje watu wanasema ni boda boda, but the initial report was residents wa area fulani walichoma gari.
Wamechoma gari.
So but of course pia kuna scenarios mbili. Huyo ofisa anaweza kuwa alifeel threatened, but of course sisi hatuko kwa ground, but angeshoot kwa hewa pia nafikiri watu wangeona ako serious wae.
Yeah.
So there's always a way to de-escalate.
Please.
I don't think shooting 1, 2, 3 people makes you a hero at all. But pia kuchomwa kwa gari pia mimi nimesema sikubali at the end of the day.
Ah, I love it. I love it. Approach things. Yeah, ange trigger kwanza juu. Ndo wasee waone.
I'm not a police officer, but I'm sure ukishoot kwa hewa kama watu walikuwa wamekuja 20 watabaki 5.
Yeah. Watu Ni kweli. Na wanaona huyu ni officer. Sure.
Wataona huyu mzee ako serious.
Sure. So thank you so much. Unajua mahali utaipata kwa Afande Deeno.
Najua, naijua. Siku zote, asante.
Shukran sana. Shukran.